Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia katika chama cha ODM, chama ambacho kiliasisiwa na hayati Raila Amolo Odinga. Kubwa zaidi ni kuhusu kampeni ambazo zinaendelea humu nchini. Kuna mrengo ndani ya ODM, mrengo ambao umeegemea upande wa Sifuna, ndio watakuwa na mkutano kule sehemu za Kakamega ama gatuzi la Kakamega. Juzi juzi walikuwa na mkutano mkubwa sana, mkutano ambao ulifana zaidi katika maeneo ya Kitengela, ambapo kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika na watu wakaongea, wakaanza kusema kuwa kuna jinsi Sifuna anakuwa ama yuko na zile hulka za hayati Raila Amolo Odinga.
Ya, ni msimu wa siasa na umati wa watu sio kura. Historia imeonyesha umati wa watu sio kura, manake Karmago anaweza letwa akazidisha hesabu ya kura. So ndio tumeshuhudia mkutano Kitengela, watu wakafika.
Naam.
Wengine pia walisema ni wafuasi wa Munyoro tu pia, so they are trying to charge.
Oh.
Ya, na so next wanaelekea Kakamega. Hiyo ni bedroom yangu ya nimezaliwa na kulelewa pale. Na zamani mikutano ya kisiasa imefanyika katika uwanja wa bustani ya Muliro, sema Muliro Gardens pale katikati ya town.
Umelelewa Kakamega sehemu gani? Unajua Kakamega ni kubwa, kuna Navakholo, kuna sijui Amalemba, wapi?
Hiyo ni bedroom yangu. Unaposema Kakamega ni bedroom yangu, ni bedroom yangu kweli, yani DNA yangu ni Kakamega. Na ni pana hata hivyo, ingawaje sasa mjini haswa.
Naam. Aha.
Kwa hiyo katika hilo unapotaja Kakamega, imeshuhudia mapinduzi ya masala mambo ya kisiasa kwa muda mrefu. Nakumbuka enzi za Ford Kenya, enzi za Ford, enzi za kina kijana wa Malwa, nazungumza enzi za kina Masinde Muliro, kwa sababu hata ule ndio Mati Shikuku ndio kia pale Butere, mwana Oyondi, unaona, na alijichimbia kaburi na kanunua jeneza mapema ya mwana Oyo.
Malwa. Shikuku pia alikuwa anatoka huko. Oyondi. Serious.
In fact Oyondi babu yangu alinunua shamba Kitale. Ni Bungoma, lakini sasa tunaita Kitale kwa sababu upande wa pili ni Bungoma, upande ule mwingine ni Trans Nzoia, na sehemu inaitwa Tabani.
Trans Nzoia.
Tabani sehemu za Ndalu, huku ni sehemu za Bungoma tu, lakini sio ukivuka upande wa pili kuna Nyamira, Wakisii wengi walinunua kaishi huko, Wakikuyu.
Oh.
Sasa hapo Kiminini, ukishuka Kiminini na teremka, so alinunua kule. So hao ni watu ambao walitoka Butere pamoja na babu na walikuwa ni marafiki sana.
Naam.
Hayati nani mwana Oyondi, kwa maana Martin Shikuku na my late grandfather Were Mtuli, unaona, they were neighbors and they were friends, kwa sababu alinunua ng'ambo ya pili huko hivyo, unaona eh?
Naam. Aha.
Na nakumbuka he used to come home pale Kitale na wanaongea maisha yao Butere vipi, na babu alitangulia kuondoka duniani, na nakumbuka Shikuku akija kukesha hata msibani hapo, wakipiga story na kuhu kwa maana nyanya bla bla bla.
Aha. Kwa hiyo ni kama walikuwa washikaji, sio?
Ya, unajua watu wa zamani walikuwa wanajuana. Watu wa zamani ile ni scheme, unaona? Scheme, kuna Mahalang'ang'a upande wa pili huko, Mahalang'ang'a no Wekesa, kuna Shikuku, kuna Gumo the other side. So hao ni watu walikuwa wanajuana tu, unaona? Na scheme ni wanunuzi, watu wametoka sehemu mbalimbali wakinunua. So unapozungumzia siasa ya magharibi ni nzito.
Naam.
Na niliposema Kakamega ni bedroom yangu, nimefuatilia hizi siasa tangu 1992, nilikuwa mdogo ndio, lakini wakati huo Jaramogi Oginga Odinga, nazungumzia Moi, ndio walikuwepo akina Matiba, Kibaki akaja tena baadaye, unaona. So ni siasa ambazo zimefuatilia, na siasa nyingi, watu wengi walikuwa wanakuja Kakamega pale Muliro Gardens, na ODM inazaliwa nikishuhudia wakati wa yes na no, na wakaja wakafanya kampeni zao za yes na no ama kupinga katiba katika uwanja ama bustani wa Masinde Muliro, Muliro Gardens. Hapo ndo mara kwanza nasalamia mbunge, alikuwa ni Omingo Magara kwa mkono. Unaona, Uhuru Kenyatta alikuwa one of it.
Ah.
Huyo pia ni member tu wa ODM. So pia yeye amekuja kuvuna tu kama wengine wanataka kuvuna hapo ODM. He's a member of ODM, unaona. So this is a party. So Sifuna pia anataka kwenda pale kupata ubatizo. Nakumbuka Shikuku alikuwa anazungumza pale wakina nani nani nani, so kila mmoja anataka kuonesha umahiri wake. Kina Simon Nyachae amekuja pale, so anajaribu kugather ile support ya Western region.
Na ndio ufanikiwe katika haya yote. Makao makuu ya zamani ya mkoa Magharibi ni Kakamega. So lazima aanzie pale safari yake. Na katika kuanza safari yake pale ilikuwa ni ngome ya Raila Odinga bwana. Kakamega ilikuwa ni ngome. Kuna siku ameenda Marekani anarudi mzee.
Orange everywhere.
Town ilijaa mpaka magari yako. Yaani watu walijaa, walisubiri Raila Odinga sijui mpaka saa ngapi. Sijaona watu wakiwa na mahaba. Sema Nyanza walipenda Raila Odinga. Kakamega hii. Mumias. Uliongea na labda Bungoma. So katika hili anaenda ku test waters.
Naam.
Na ni eneo ambalo pia ni riski sana katika vurugu. Wakikataa kitu wanasema tawe ni tawe.
Tawe ni tawe.
So katika hili anaenda kujaribu kujinadi kwa ndugu zake. Lakini sasa hapa kuna jambo kama 2032 Mudavadi pia anataka kusimama.
But sasa kabla tuende kwa hiyo ya Mudavadi, hiki kitu ambacho kinafanywa na wakina Sifuna, what is the end game? Wewe ukicheki vizuri.
Hiyo ni yao sasa, unajua what is the end game? Wanaweza simamisha mtu akitaka, wakama hapa with their own political ideologies, they form their own party and they carry on, because kuna nani, kuna Caleb Amisi hapo, kuna Wamboka, Osotsi huyo yupo, wapo tu hapo vijana hapo wanajiona ni Young Turks na kadhalika.
ama Osotsi, Babu
Orengo pia yuko hapo, kwa raha yake ni kuishi opposition miaka yote. Hata muda wake naona amechanganyikiwa. So end game is up to them, it's not up to us. And people nowadays are not going to be carried na hiyo euphoria kila wakati.
Unajua mtu akifanya jambo fulani, tuseme kwa mfano hata wewe ukiwasha jiko, there is something that you want to achieve. Lengo lako ni kupambana na njaa kwa kupika chakula.
So they'll tell us. That's why nimesema they'll tell us the end game. Si bado tunaendelea? We shall see. We can't preempt what we don't know. Unaona? They might be running hivyo tena warudi huku. Ni kama ngiri, unaona? So the end game is up to them because there's a lot of interest. The Ruth Odingas, the nani huyu nani msichana anaitwaje huyu? Winnie Odinga, etc.
Winnie Odinga,
Kila mtu anatafuta. You know, it's all about confusion. Mti mkuu unapoanguka wana wa ndege huyumba. Raila aliondoka, sasa kila mtu anatapatapa. Come 2032 Musalia anataka kusimama. Na katika kusimama anahitaji support. So strength ya Sifuna, anataka kuwa presidential candidate ama anataka kuwa kitu gani? Hiyo atatuambia baadaye. Na akitaka kuwa kingpin, I make sure amekubalika nyumbani, lakini siasa zake ziwe anchored in Nairobi. Kupata ile the national outlook the way Raila used to do. Asirudi kijijini huko. Hata Kibaki alitokea hapa hapa.
Lakini unajua kule kijijini pia yeye kukubalika itakuwa ni ngumu.
Ni ngumu kwa fikra zako.
Kwa maana Nairobi unajua aliingia kwa ajili ya Raila.
Issue sio kuingia kwa ajili ya Raila. Issue ameingia na akaprove. Unaweza ingia kwa jina la mtu but ukaprove. The way he does his stuff, unaona? Nyumbani walimkataa, si alisimama wakamkataa. Do you know anatoka kina nyanya yangu hapo Bungoma.
Ilikuwa sehemu za
Sangalo hapo juu mwanao Etenya. Si babu anatoka hapa Ndombi. Unaona eh? Neighbors.
Alikuwa anajaribu kusimama kama MP.
MP. Lakini alipokuja Nairobi na pia alipigania, si ati rais alimvuruga Ababu Namwamba ndio akapata hiyo nafasi. Power is not given, is taken. So it's not an easy man. Lazima ang'ang'ane kadri uwezo wake, unaona? So whatever is doing is good because wameenda kule Busia, wamejinadi vizuri. Wanaanza ku resonate vizuri na young generation ambao wanaendana na filosofia yake labda.
Na watu.
Na pia achunge, wengine wanaweza muonea wivu wakamtoa ama wakamvuruga at the end of the day, unaona? 2032 nani anataka kusimama? Mudavadi.
Mudavadi ndio.
Yeye pia anataka kuvuruga labda safari ya Mudavadi. So hapa kuna kuwa na kitu inaitwa Bukusu versus Maragoli factor.
Maragoli.
Wabukusu wanataka kusimama na mtu wao, wanasema hao Maragoli hatusikizana nao. Wa Maragoli wanataka kusimama na mtu wao Musalia Mudavadi. The only unifying factor hapo alikuwa Raila Odinga. Watu ambao wangedefy hata Musalia Mudavadi akisimama na bado wanapigia Raila Odinga kura. So kazi kubwa ya nani Sifuna ni kuwin trust ya hawa watu wa Mudavadi.
Chukue. Kwa sababu yeye ana kitu kwa kilio tunaita msambwa. Msambwa.
Msambwa, yeah.
Yaani yule msambwa wa Raila imemshukia yeye.
Msambwa ni nini?
Msambwa ni kama Kwa Kijaluo wanaita juogi.
Juogi.
Yaani ni spirit.
Mizimu.
Yeah, imemuingia sasa yeye ndiye ameivaa sasa. So ni yeye kuchukua watu wote na kuwafanya kuwa watu wake. Because Musalia hata kuna wakati amesoma kura, Raila bado alikuwa na whitewash kwao. There's something Raila had ambayo alikuwa na make it. So huyu ni kama ako na hiyo kitu. So it's up to him ateke Nairobi na ateke maeneo yote haya. It takes time but eventually make it. So changamoto ni wapo Musalia atasimama na apate political goodwill. Je, atafaulu? Ama atasimama kucounter Musalia apasue kura, Wamunyoro wasimamishe mtu wao kama kina Ndindi Nyoro, wapitie katikati wavuke. Kwa haijaanza leo, kuna wakati wa Mudavadi versus Wamalwa kijana. It happened. Kuna wakati wa Masinde Muliro sijui versus who, Shikuku. It happened. Luhya votes huwa wanagawanyika gawanyika hivi. Kuna Bukusu factor, kuna Maragoli factor, alafu kuna others hapa katikati. Isukha, Idakho, Marama, Banyore, etc. Unaona? Wapo katikati. Sasa ndio wanaamua waende wapi. Unaona? That's the major problem.
I see.
So kazi iko hapa mbele sio rahisi. So issue si 2027 hapo Ruto ashapita. So kazi kubwa ni 2032.
Mkutano wa Sifuna gatuzi la Kakamega unabashiri nini? Inaweza kuwa kubwa kama ile ya Kitengela ama ishinde hiyo ya Kitengela?
Ukubwa si lote, si chochote. Siku hizi hatuangalii ukubwa, tunaangalia dhamira. Ya dhamira. Kuja watu watakuja tu wasikize waende, but does it translate to votes? Na hata watu wakipiga hiyo votes, will it count? Kwa hizi kura zinapigwa na zinachakatwa, zinaumwa huko nje, zinatolewa. So kuingia State House ni tofauti na appearance ya wafuasi kwenye mikutano ya siasa. Totally different. Kuna kuonekana kwenye mikutano, kuna process ya kupiga kura kwa maana ya zoezi, na pia kuna ile zoezi ya kuhesabu, usabuji wa matokeo na kuna Kutangaza sasa.
na kuna kutangaza.
Yaani anayeshindwa ndio utangazwa kuwa mshindi. So that's why in power wengi watasema Sifuna angekuwa wise, aje pole pole, is clever ndio, is very bright, lakini angekaa nyuma nyuma ya mtu kama Moi hivyo hivyo, anakuja kuja pole pole, alafu win trust.
Kenya
Kwa sababu ukienda Nyanza kuna watu bado wanamwamini Sifuna. Yeah.
By the way, nilikuwa naona kama kuna watu wengine walikuwa wanasema kuwa kama Sifuna haezi baki kuwa katibu mkuu wa chama husika, wao wanajitoa, hata wakaanza kufinya zile namba za kuunsubscribe from being ODM party members. Na pia nilikuwa nafikiria hivi, unajua sababu ambazo zinapelekea wakina Sifuna kuzua gesi ndani ya chama husika ni kama wanajaribu kubargain ama to create grounds ya kubargain power, hata kama wanaweza pata nafasi katika serikali ya Ruto, unaona, kama key ministries ama vice president. Unaona?
Still is possible because it's politics, but katika siasa ukiangalia route anaochukua, kuna ni route ya hardliners, ni watu wa university, ni characters ambao ni kama wametoka university 10 15 years ago. So wanadamu changa wanasukumana, but at the end of the day kila mtu anatafuta power. Kila mtu unamuona anapiga kelele pale, ati maisha bora, sijui nini imeharibika, oh, sijui Ruto ameharibu hii, oh, Uhuru alifanya vile, mara amejenga stadium si bei ghali, lakini akijenga ile expressway haikuwa issue, mara sijui amejenga yani kila mtu ana vijisababu. So, hata wakiingia kuna mwingine atakuja tu kufanya mambo yake. So at the end of the day, whether they'll join the government or they'll in position, the most important thing at the end of the day, it should be like what Americans do. The government must always serve the people. Unaona? It must be to the interest of its people. Anything, iwe ni policies ambazo anaunda ziwe rafiki kwa investors kuweza kuleta biashara ama ajira katika taifa husika na kadhalika. Lakini hii yetu hii ya Kenya hii moja hii, Ni ya mimi na kujipiga kifua, utanifanya nini? Angalia hata Salasya alimwambia wewe ni msaliti, so utaamini nani?
Oh, by the way, nilicheki video fulani ya Salasya alikuwa anaongea kuhusu hiyo issue nzima, ambapo pia yeye alikuwa anatoa tuhuma, anasema kuwa wakina Sifuna wamenunuliwa, unaona.
Yeah, alikuwa anasema wamenunuliwa. So siasa za Kenya sio safi.
Na
Yaani unaongea mchana, usiku watu wanaongea kwa rooms tofauti.
Alisema outrightly bila kuzunguka mbuyu. Alisema bana wewe umenunuliwa.
Sasa inatoka Miasa hapo chini, nikitoka Kakamega napita hapo Ikonyero, nateremka Center, Shibuli, naingia Makunga, stage Mogo, Shanda hapo chini ndio mahali anatokezea. So hizi ni siasa ambazo zipo tu. Kila mmoja anacheza mdundo wake. Maslahi binafsi. Maslahi binafsi. At the end of the day.
Ama pia hebu jaribu uiangalie kwa jicho la tatu hii issue nzima. Maybe inaweza kuwa it is a ploy to keep people busy. Kwa maana unajua watu wa ODM wote wakiwa katika one particular basket, alafu they are speaking with one voice, inamaanisha kuwa kuna wale ambao watalegea katika ile hali ya kuhakikisha kuwa William Samoei Ruto amepata muhula wa pili.
Hakuna hiyo siasa, hiyo ni test. We saw them wakiwa na rango hata Raila akiwa hai. Yeah, so ni damu moto tu. Kucontain chama sio rahisi. It's not easy, man.
Huh?
Hata hii Gachagua unaona ameishikilia, it's not easy. Lazima awe ruthless.
Hiyo DCP.
Lazima akae ngumu, ainue masikio yake, anasema anasikiza ground. Akivaa helmet kila wakati kuepuka madhara, unaona? So kuongoza chama sio jambo la kitoto. Kumbuka Maanzo na Kalonzo aliepa na chama. So that's why there must be struggle. Unaona? So it will never be easy. So in politics is for, unasema, survival for the fittest. Ukubali kuwa mnyonge, that's up to you.
Okay.
Yeah. So kwa watu wengine kama sisi tumeretire siasa, tunatazama tu kwa umbali, tunasema simamie mbali ankiwi na mti. Tangu baba pumzika, nilipumzika na yeye, so mimi nimebaki tu kutazama tu nchi inavyosonga.
I see. Inavyokwenda.
Tulikuwa diehards. So saa hizi kila kitu na wakati wake. Hiyo kujitolea mhanga, mhemko nini, imepitwa na wakati. Sasa tumebaki tukuwa watazamaji.
Alafu pia unajua Edwin Sifuna amejitokeza kama martyr.
Kuna mata ya Hakuna kitu kama prosecution hapo.
Mtu anakuwa prosecuted.
Hiyo mambo ya kujitolea zamani ilipitwa na wakati.
But trust me, utaona kama idadi ya watu ambao watafika katika mkutano wake kule Kakamega watakuwa ni wengi kushinda wale ambao walifika Kitengela.
Kama kufika, wacha watu wafike, kwa sababu raha ya siasa ni uwepo wa nini?
Watu.
Wa watu. Yeah, so watu kujitokeza, labda anakuja kuwasikiliza ama kuwaona huyu Mesaya anatuletea nini? Unaona? Unaambiwa Machiavelli alikuwa anasema ukiwa mwerevu sana kupitiliza huo unaondolewa. So you must be very calculative. Unaona? Viongozi wengi wazuri duniani wameondolewa wakiwa very young. Tom Mboya, JM Kariuki, Kulikuwa na Muruli 90s, University of Nairobi.
Martin Luther King.
Unazungumzia kina Martin Luther, wakina
Pio Gama Pinto.
Pinto ndio mtu wa kwanza kuuawa hapa Kenya, political assassination.
Pinto. Yes.
So ukiangalia hata Ulaya kule, those wakina Patrice Lumumba, Ulaya wengi tu walikuwa wanaonekana kuwa brilliant, bright people. Na wafidhina huwa wapendi kuona watu ambao ni wapambanaji. Ukiangalia Uganda, Bobi Wine hawezi ruhusiwa kupewa platform.
By the way.
TZ wataka kuona vijana, wanataka kuambiwa tu sifu Yanga na Simba na Namungo, una vitu kama hizo.
Na uimbe mama mama mama.
Mama. So be calculative. Watu wengi wakiona matukio kama haya na wanaona taya huyu jamaa inang'aa. Mtu wa kwanza tena kukata miguu ni Wetangula ambaye ni Mbukusu mwenzake. Yeah, huyu ni mwafidhina.
Lakini Wetangula pia yuko na following kubwa kule Ubukusu.
Sijui kama ni following kama inakuwaga nini, I don't know. Si Natembeya alijaribu kuamka hivi akisema taa, umemwona saa hizi? Where is he today?
By the way, Jamaa aliendaga wapi?
Ai. Wakamwekea kesi sijui akaja na nini sijui, lakini alikuwa anaambia watu ukweli. Jikomboeni. You must speak with one voice. So Sifuna must come under mtu kama Natembeya. Lakini sasa ashainuka, Natembeya ameinuka, hata utaona mgawanyiko.
Lazima tu tone down. Yeah, to tone down.
Hey, by the way,
Kupata dira. Siasa ni cocktail.
By the way, napenda how vibrant Sifuna is. Kile ambacho kinaniumiza sana ni wale ambao ana associate nao. Very fictitious characters.
Wale kuna wanafiki wamekaa hapo na wanaweza wakamkosesha dira. But the most important thing, awe chini ya mtu.
Chini ya
Yawe kama tu foot soldier.
Oh.
Hapo ataenda mbali. Hiyo idea zake zitasaidia, lakini akijitokeza kimasomaso, sasa ni mimi nasimama. Awe tu foot soldier, itafika mahali watasema sasa ni wewe, simama, ingia. So you push, that's what unaona push within ODM. It's just pushing within ODM.
Na niliona
Hata ikiwezekana wafukuze wakina nani au wakina nitwaje huyu? Wakina Oburu ikiwezekana. Waende hiyo national delegate waamue, of which tena pia labda serikali inaweza sponsor goons waje waharibu. This politics.
Na sasa ile hali ya Mama Ida kumsupport, kumkingia kifua Sifuna, Winnie Odinga pia.
Hiyo ni mtoto wake, so Hiyo ni swala la binafsi, mtu anaamua as an individual, unaona, eh? Ni kupenda kwake, so uweze kushurutisha Mama Ida kumkemea ama hadi mzee anaondoka, huyu ndio mtu alikuwa karibu na yeye.
Penda kwake. Unajua lengo lilikuwa ni kumtimua katika hicho kiti cha katibu mkuu wa ODM, unaona.
Anamuaminia.
Na najua hiki ni kitu ambacho hata Rais William Ruto alikuwa anajua. He was privy to everything that was happening. But since ni botched attempt ya kumtoa katika kiti hicho, alafu at the same time Mama Ida pia anamsupport, na ikumbukwe Mama Ida pia amepewa kazi na Rais William Ruto. Sasa sijui issue kama hiyo sasa inamweka wapi?
Ruto hana shida na Ida, Mama Ida kumsupport Sifuna, because all of those people are just party members, including Ruto himself.
But a friend to your enemy is your enemy.
But they know the system. Hii ni familia ya Mama Kambo. So kila mmoja anawania. At the end of the day wanaweza enda uchaguzini wakiwa bado ni ODM, lakini after uchaguzi tu wa ODM hivi, wakina Sifuna waka take over party, wakafukuza wakina Oburu ambao watakuwa tayari wako on their way to Mecca. Unajua ni mwezi wa Ramadhani. Yeah, hizo way to, yani wakati wake wa jioni umefika neza. So they might stick there na waka take over na wakaendelea na chama. So it's all about a matter of time.
Okay. Kwa hiyo sasa wewe nimeona kama unatapatapa, kwa maana nimejaribu kukuuliza kama msimamo wako kuhusu hili swala la Edwin Sifuna ya kuwa anakuwa sponsored na some people, very powerful tycoons from Mount Kenya, to wreak havoc in the ODM party.
Sio kutapatapa, ni kwa vile sina mahaba na siasa sasa hizi. Nimekwambia nimeretire. Naangalia tu kama shabiki wa mpira.
Ah?
Naangalia because I've got no interest anyway at the end of the day. Whether he bakes it or not is none of my business. So naitazama tu ni kama kituko tu. Whether it's being sponsored, I don't know.
Okay.
Na it's not a criminal offense to be sponsored. Because even Americans, they've been sponsoring nini political parties in Africa to influence
Regime change.
Regime change. Na hapa Kenya wameifanya sana, especially mwenda wazimu alikuwa hapa kutoka, alikuwa anaitwa nani? Meg Whitman. A very useless woman. Unaona? That's what she did here. So mambo na kununua watu ni vitu ambavyo ni kawaida sana. Congo nini, this is what's happening across all over the world. So it's not strange ama kitu geni. So long as at the end of the day the end game ni kucapture power.
Kwa hiyo si jambo.
Na wewe kama na you must look for friends. Wewe uliona nani alikuwa anasema hapa, Caroli Omondi. Alikuwa na karibu sijui how many millions alikuwa peane kwa chama, billions.
700 million.
2017 sijui akina Kanyimwa certificate ama 2013. What was how worth is him? Politics is very expensive. Politics is damn expensive. You must have friends. Raila used to make it kwa sababu alikuwa na friends. Wasomali wanakuja, sijui nani wanakuja, nani wanakuja, mpaka enemies wanakuja na mwaga pesa, SK Macharia wanakuja na mwaga pesa.
No wonder.
Politics is expensive, especially presidential candidate lazima awe na sijui mabilioni ngapi. Haya, gavana hujaweka, lazima aibe county ndio ajiweke tayari tena kufanya nini?
Yeah, arudishe mihela zake.
Campaign. Hata MCA haiwezi simama hivi hivi. Very expensive. You must be a thief for you to make it in this country as a politician.
For you to vie for any serious political party and to make it and get that certificate, you must be corrupt.
Naam. To the core.
You must be ruthless. You must be a thief, a criminal for you to make it.
Siasa balaa.
Lakini sasa utafanyaje bwana? Unafikiri rais wewe subiri wakati wa election unaona watu wanaanza kutembea na mipini. Na hizo mabakora ambao Ford Kenya wanapenda kutumia kila wakati kugonga na watu magoti. It's not easy. Goons sasa ndio wanaenda kupata kazi.
Noma.
Ndio time ya kurecruit goons. Recruitment of goons inaenda kufanyika sasa. Vijana kutumika vibaya. Ruto ashapanga karata yake, ameingiza judges wake pale High Court. Aliingiza jeshi, ameshanyosha jeshi, amenyosha. Set.
IEBC pia ameifanyia ufundi.
Juzi juzi tumesikia nani tetesi hizo ati Karmaga alikuwa round hapa. Yule jamaa kutoka Venezuela huyo So mjipange na 2032. Yeah, ati mnasema ati jamaa anatoka hiyo. Labda Mungu tu amue otherwise, but vinginevyo.
Noma.
But I'm happy that he has got a very good deputy president, kwa maana Kindiki is a very sober man, very approachable, very intelligent, is a very humble man.
Kithure.
Kindiki is a good man, of which hata ana heshima kwa the rest of the people in the entire country. Ana ubaguzi, yani you can rarely umsikie ati ametaja sijui, yakienda mahali anaongelea. Lakini ukiwa na mtu ambaye ni mkali, anashtua watu, anasema nyinyi huku hamkutupigia kura, that guy is a threat.
Kenya nzima. Hamkutupigia kura, watu wa shares.
Lakini sasa with Kindiki is easy go, in fact huyo ni mtu ambaye hata ingewezekana angepata kura after Ruto angepata, lakini sasa shida ni kwamba pia anatoka mlima, watu watauliza kwani ni wao tu walizaa.
Inakuwaje?
But sasa unaona hapa ndio mahali tunakosea. Tunaenda kukosa mtu mzuri kwa sababu ya kura za siasa za kikabila. Siasa za kabila zinaenda kutuponza.
Naam.
Naweza pata huyu jamani mzuri sana nafaa. Lakini sasa unaona huyu angalia ametoka wapi? Kwani lazima wewe ni huko tu? Unaona sasa? But he's a very good man.
I see.
Unaona? So tukiondokea hizi politics, tribal politics ambayo haijatusaidia. Mtu anakuja kwa jina la kabila langu na anapofika pale aanze kujifanya miungu, nianze kumwabudu, hainisaidii. Kwani mimi hata Musalia amekuwa vice president for how many years?
My next.
Kwani nimefaidi na nini?
Hamna.
Nani amekuwa Wamalwa? Shikuku amekuwa serikalini ati tumepata bendera, hiyo bendera inakula kwangu. Ama inakula kwake.
Moody Awori.
Moody Awori huyo babu, unaona? No, anyway.
Noma.
Sa politics za Kenya inavumba, inanuka, yani inavunda swa.
Inavunda. Inatoa kile ambacho tunachokiita shombo ama ujaka.
Shombo. Uvundo huo sasa.
Uvundo, sio? Sawa, ni siasa na wanasiasa ndani ya Habari 254 na Bonga Tube Media. Kwa hiyo ukifika pale hakikisha kuwa umesubscribe, umelike na vilevile ukashare. Halafu ukiwa kule mtaani, vijiweni na maeneo tofauti tofauti, hakikisha kuwa umemjuza mwenzako akasubscribe, akashare na vilevile akalike. Ana like, kushare, kusubscribe kwa Habari 254 TV na Bonga Tube Media na hata vilevile Bonga Tube Sports. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.